Issue ya Raila Odinga inaendelea tu kuescalate pale katika social media kuhusiana na afya yake, na watu wakiendelea tu kuspeculate pale katika mitandao za kijamii kwa sababu kumekuwa tu na rumors pale katika mitandao za kijamii ambazo pia ni za ukweli na zingine ni za uongo. Na sasa hivi tu watu wengi tu zaidi pale katika mtandao wa Twitter wakidemand Rais William Ruto aweze kuaddress the nation, kwa sababu tu kuanzia tu hivi leo, kuanzia asubuhi, watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimwish Raila Odinga quick recovery, wengine tu wakiandika vitu ambavyo pia haviwezi kusomeka kabisa, ama vitu vingine ambavyo pia huwezi kumtakia mwingine viweze kumfanyikia kabisa, na ni issue ambao pia zinaendelea tu kuendelea kuongelewa pale katika social media, na inasemekana tu kwamba sasa hivi tu Rais William Ruto huenda tu akaweza kuaddress the nation kuhusiana na hiyo issue nzima ya former Prime Minister Raila Odinga. Lakini tu taarifa ambazo tuko nazo kama Udaku 254, ilikuwa inasemekana tu ya kwamba former Prime Minister Raila Odinga aliweza kupatiwa 5 weeks katika baada ya kuwa katika critical condition. Alikuwa ameweza kupatiwa 5 weeks ili tu aweze kupumzika bila kuweza kuenda katika political events zozote. Alikuwa ameweza kuambia tu kwamba asiende katika political events zozote kwa sababu ya condition ya kwake ambayo pia haijakuwa explained vizuri zaidi. Lakini inasemekana tu hapo jana baada tu ya kuweza kuhand over pesa ama 10 million kwa Gor Mahia, inasemekana kwamba pia aliweza kurudishwa hospitali tena Nairobi Hospital, ambao pia mpaka sasa hivi yuko kule, na ndio maana ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media ili kuweza kujua vipi Raila Odinga, ikiwemo tu supporters wa kwake wengine ambao pia ni mahaters ambao pia wanaendelea tu kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii wakingoja tu Rais William Ruto aweze tu kuweza kutoa taarifa yake kuhusiana na hiyo issue nzima. Lakini kufika sasa tu tunaweza kusema tu kwamba vitu ambavyo pia vinaendelea pale katika social media zote ni speculation, hakuna kitu cha ukweli kabisa. Lakini kitu cha ukweli ni kwamba tu the former prime minister yuko katika critical condition ambao pia anaendelea tu kuweza kutibiwa kwa sababu inasemekana kwamba alikuwa ameweza kupatiwa 5 weeks kama jinsi ambavyo pia nilivyokuambia. Lakini jinsi ambavyo pia vitu vinaendelea pale katika mtandao wa Twitter ni vigumu sana kuweza kuelewa kitu ambacho pia kinaendelea sasa hivi, lakini ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia karibu sana kuweza kusikia Ministry of Security hapa nchini Kenya kuweza kutoa taarifa yake kuhusiana na hiyo issue nzima, kwa sababu Raila Odinga ni mmoja wa watu ambao pia ama ni wanasiasa ambao wanajulikana zaidi, na ni kitu akiweza kumfanyikia labda tu itakuwa labda kitu cha Kenya mzima, na ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia na tunamwish baba quick recovery katika Udaku 254, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi Mafi Muskla.
You know what? Yeah, this is it.